Yes, ebana kutoka Sumbawanga mpaka mkoani Mbeya ambapo nimefika, lakini kabla sijafika Mbeya nilitembea pia katika mazingira ya Tunduma pale ambapo tukio zima la kupotelewa nyeti wanaume ndipo lilipoanzia, lakini nikasema simu zikaita sana Mbeya pia kutoka mitaa tofauti tofauti ya Mbeya ikiwemo Kabwe, Sido na sehemu tofauti tofauti. Ripoti zimekuwa kubwa sana kutokana na matukio kama hayo hapo. Nikaona pia nifike Mbeya kwanza nizungumze na baadhi ya watu ambao wanasikia matukio, je, yana ukweli ndani yake? Lakini pia mbali na ukweli, wao wamechukua majukumu gani? Nimeona kila mtu anafuata mila zake, desturi zake, pengine ameambiwa hivyo. Yani watu wengi wamevaa pini wakizungusha kwenye raba bendi ambapo inaonekana eti ni kinga ya kuzuia tukio la kupotelewa nyeti wanaume. Mimi nikaona mimi ni nani, nipite mtaani pia nizungumze na wanangu ambao wako mitaa, lakini pia nizungumze na wauzaji wa hizi pini. Wao wana imani kwamba kweli pini zinaweza zikawa ni kinga ya kupotelewa nyeti kwa wanaume. Nimeona wamachinga wengi sana madukani, naambiwa pini zinatoka sana, lakini chinga pia ataniambia pini moja anauza shingapi. Lakini je, amesikia mikoa mingine tofauti au wilaya nyingine tofauti na Mbeya kwamba zinauzwa kwa shingapi? Tumesikia Tunduma pini moja inauzwa shilingi 1,000. Na bana, mambo vipi?
Safi, habari?
Swali.
Poa.
Tuanze na majina yako kwanza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Esau Yora Mwangwale.
Bwana Mwangwale, umeanza lini kuhusiana na uchinga? Umeanza lini yani kazi ya uchinga?
Ya uchinga na muda sasa hivi na mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Eh.
Mwaka wa tatu, familia yako inaenda vizuri kabisa.
Ah, Mungu ni mwema.
Safi.
Hakuna kinachosumbua.
Safi sana, hongera sana. Unauza urembo sana sana au sometime unabeba hata nguo?
Ah, muda wote mimi ni urembo. Urembo na hizi bendera, kwa hiyo nilivyotoka mbali ni hizi bendera, ukatakucha hapa Kioroda. Na wale distortion na pia na kamba za kuruka.
Sawa sawa. Tangia uanze kazi yako ya kuuza vitu vya urembo, ni kipindi gani uliuza aina moja ya kitu cha urembo mpaka ukasema ah, hiki kipindi ni safi kabisa?
Ah, yani kusema nanili, nachanganya vyote.
Ah, okay.
Nachanganya vyote sababu naweza kukutana na mteja ukavutiwa na kitu hiki, aiza mwingine hiki, sio kibeba kimoja hicho, unaweza ukachelewa kwa upande mwingine.
Hongera sana brother.
Asante.
Nizungumzie kuhusu pini, nimekuona unauza pini na raba bendi pia wewe mwenyewe umevaa pini mbali na kuuza, lakini nimeona pia umebeba raba bendi. Nimeona watu wengi wanakuita wananunua pini, na pini zinauzwa kwa sababu ya tukio ambalo linaendelea katika nchi yetu ya Tanzania, hasa mikoa ambayo iko nyanda za juu kusini mwa Tanzania, tukio ambalo la inasemekana watu wanapotezwa nyeti zao hasa kwa wanaume, lakini tu wanaambiwa kwamba pini pamoja na raba bendi ni vitu ambavyo vinaweza nikawa kinga kwa tukio hilo hapa. Je, upande wako kama chinga unaamini katika hilo mpaka umevaa?
Ah, ni kweli, lakini sasa tunaangalia watu jinsi wanavyoenda, sababu hili swala lilizuka jana jioni zaidi, jana jioni. Kwa hiyo kila chinga ukienda pale Kabwe, kila chinga yoyote utamkuta ameshika hizi pini. Na sisi tukachukua nanilio ni fursa tuangalie kwamba maisha yanaendaje.
We asubuhi leo ulichukua dazani ngapi ya pini na rubber band?
Ah, kwa leo nimechukua dazani tatu ambazo zinakuwa 36.
36.
Eh.
Utokaji wake ukoje sasa toka asubuhi mpaka sasa hivi tumekutana hapa?
Au utokaji wake upo.
Ni mzuri.
Eh, utokaji wake upo. Wengi watasikia kwamba nachukua 2500. Eh, nauzia 2500. Hata ikiwa na 200 mimi namwachia tu. Eh.
Lakini mbali na wewe unauza kwa bei hapa, kuna mkoa wote tofauti na Mbeya ambao umesikia gharama za pini zikoje na gharama za rubber band?
Nimesikia Tunduma pini moja na rubber band wanauza shilingi 2000.
2000.
Eh.
Yaani pini moja na rubber band 2000.
Shilingi 2000 eh. Eh.
Unadhani hii inaweza kawa kinga la tukio la kupotelewa nyeti wanaume?
Ah, hiyo hiyo ni kweli imani ya mtu, lakini sasa kwa vile siku zinavyozidi kwenda watu ndo wanazidi kuongezeka, lakini kama leo tumesikia Dar es Salaam maeneo ya Kimara tayari ameshakamatwa mtu.
Eh.
Kwa watu, na leo pale Uyole pale nanili mkuu wa kituo alikuwa anasema jamani, kwamba hilo swala kama lipo natakiwa kinga zaidi, naona ila tusiamini kwamba nini hizi ni pini, ila kinachotakiwa ni kujikinga. Hata kama ni kweli lipo ni kujikinga. Unaweza ukakuta mtu labda aiza ana hela zake, mtu anamshtukia kwamba huyu jamaa kanigusa, kumbe kisa ameona nini zile hela.
Yule jamaa anapigwa anapokonywa hela. Sasa anasema tusijiingize kwa nini? Kwa hiyo masuala ya kufanyeje kwamba kushabikia kwamba mtu ushirikina unaweza ukawa ukaingia pabaya.
Bwana, umetisha sana. Unawaambia nini wanaume wenzio ambao pia wanaamini katika swala hili?
Wanaoamini waendelee kumwamini Mungu na ambao sio nanili waendelee kununua.
Bwana, big shout sana.
Haya, poa.
Shukrani.
Mimi naitwa Jose. Mimi siwezi kuamini kwa sababu sijamshuhudia mtu ambaye amemtokea hiyo issue. Ila kwa wale wanaoamini wataendelea kuamini, ila mimi bado siwezi kuamini kwa sababu sijashuhudia mtu kumpata hilo tatizo.
Okay, ambao wanaamini sasa wamechukua tahadhari mpaka sasa hivi unawaambia nini?
Waendelee kwa sababu si wameamini na wameona. Basi waendelee na imani zao.
Kwa majina yangu naitwa Elisha Marius. Napatikana mkoa wa Mbeya. Kwa hili janga ambalo limetokea hivyo, kwa sababu wengi wanaamini lakini wengi wao hawaamini, ila kwa mimi tu kama jinsi ninavyoamini kwa imani yangu ni kwamba pini mimi kidogo ndo imeona ni kinga, kwa sababu kila mmoja anachukua hiyo tahadhari.
Kwa kutokana na kwamba watu wengi wameshavaa pini na wewe ukaamini kwamba ngoja na mimi nivae tu, au kuna kitu naye kimekugusa?
Kimenigusa kwa sababu kulingana na jinsi taarifa zinavyokuja ni kwamba ili swala liko serious. Sasa kwa imani kila mmoja lazima atumie imani yake. Kwa imani yangu mimi nimeona pini ndo itanikinga pindi nikikutana hilo na pindi nikikutana na hao watu ambao wanafanya vitendo kama hivi.
Unaambia nini vijana ambao waamini katika masuala haya?
Inabidika tu waamini, watumie imani zao, na asiyeamini pia ni imani yake iko hivyo.
Bwana, shout sana.
Sana sana.
Bwana, nilikuwa napiga na vijana ambao hawaamini, wengine wanasema wanaamini, pini zinahusika. Sasa najiuliza na mimi ile pini nini?
Unahitaji madirisha ya grill mazuri na yenye urembo na mwonekano mzuri. Unahitaji mageti mazuri na yenye urembo lakini pia na mwonekano mzuri. Unahitaji kitanda saizi yote kuanzia 4 mpaka 6 kwa 6 na chenye mwonekano mzuri chenye kuvutia. Unahitaji jiko la kuchomea nyama kwa ajili ya biashara lakini nyumbani kwako. Yupo jamaa anaitwa David Wedding ambaye ni mtaalamu wa kuchomelea, lakini pia huyu jamaa anapatikana ndani ya Sumbawanga karibu kabisa na benki ya NBC pale, lakini ng'ambo yake. Huyu jamaa kupitia mitandao yake ya kijamii anafahamika kama David Alphonse pale Instagram, lakini pale Facebook anafahamika kama David Alphonse. Unaweza ukaangalia kazi zake jinsi anavyofanya, lakini pia unaweza ukachagua ni kitu gani unahitaji kupitia picha ambazo anaweka katika mitandao yake. Lakini kama pia unahitaji mawasiliano nao, unaweza ukamcheki kupitia namba 0752 23 80 73. Anaitwa David Wedding kutoka Sumbawanga karibu na mitaa ya NBC Bank. Lakini pia unaruhusiwa kuwekeza, kwa maana kwamba ukiwa na hela ndogo unaweza ukaanza kulipa kidogo kidogo ikiwa kazi inaendelea kufanyika.